Juzi tumeona Yammi aliposti kwamba anaomba radhi na samani kwa wazazi wake, lakini pia anamwomba msamaha bosi wake aliyekuwa bosi wake Nandy. Baada ya muda mchache akafuta. Watu wakasema kwamba ni kitu gani ambacho anakipitia sasa hivi Yammi. Kama DC, nini take yako kwa Yammi, lakini pia unamshauri nini Yammi?
Kwanza nimwambie aliamua kuingia kwenye mziki. Ukiingia mziki ni biashara ambayo ina tamaduni zake na ina mbinu zake. Kwa hiyo anatakiwa hicho ajue. Lakini cha pili, wewe ushakuwa mwanamuziki, ushatoka. Nandy ameshakutengeneza, umeshakuwa tayari msanii mkubwa. You don't need to cry. Hakuna mtu asiyekuwa na matatizo. Kila mtu ana matatizo. Tukisema kila mtu aonyeshe matatizo yake hapa dunia itakimbia. Kwa hiyo anatakiwa matatizo iwe sehemu ya changamoto ambazo kijana unatakiwa uishi nazo. Kwenye maisha huwezi kuishi maisha smooth kuanzia umetoka we smooth smooth mpaka unakufa. Hapana. Lazima ukutane na changamoto. Na moja kati ya kitu kinasema wewe umekuwa kimaisha, basi ukiona unazi overcome those challenges, changamoto ambazo unakutana nazo unazi overcome, watu tunasema sasa huyu amekuwa kisiasa, huyu amekuwa kimziki, huyu amekuwa kimaisha. Utasikia huyu anafaa kuwa mke, huyu anafaa kuwa mume baada ya kuovercome. Kwa hiyo mimi nimwambie Yammi, sio kila kitu unakileta kwenye mtandao. Sio kila maumivu unaonyesha kwenye mtandao. Muda mwingine unawapa adui zako mbinu za kukuataki. Lia mwenyewe, furaha mwenyewe. Usiwape watu njia ya kufahamu wewe weakness yako. Yaani kama weakness yako ni kutukana, basi nitakuja mtandaoni nitakutukana, nitakutoa mchezoni. Kwa hiyo nimwambie tu njia moja hapo ya kuweza kufanikiwa ni kuweza ku overcome matatizo yako. Hilo la kwanza. La pili, sio kila kitu unapea kwenye mtandao. Vitu vingine unabaki navyo. Ila la mwisho, japo si la mwisho kwa umuhimu, nimwambie tu malipo ni hapa hapa duniani. Kama kuna dhuluma alifanya, malipo yake ni hapa hapa.
Kuna za ndani wanasema kwamba alitembea na mume wa Nandy Billnass.
Sasa hiyo unajua kusema kutembea, mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kuja kuamini hicho. Simuoni Yammi wa kutembea na Billnass. Na kwa namna mimi nimekaa na Billnass sana wakati anasoma CBE, ana style ya vitu vyake anavyovipenda havipo kwa Yammi. Kwa Billnass ukiona mtu amesema Billnass katembea na huyu, na ukaona mtu ananyashi yuko vizuri pale, lazima uquestion. Lakini hawa watoto wengine Billnass sio style zake, ana vitu vyake Billnass. Kwa hiyo kwenye hapo msimchumie dhambi. Mimi naweza nikasimama upande wa Billnass. Najua weakness yake Billnass iko wapi, kwa sababu nilikuwa naye CBE, mimi nilikuwa naenda CBE usiku. Tunajua vitu tulikuwa tunavifukuzia. Mimi natoka UD na kwenda CBE. Kwa hiyo najua vitu ambavyo anavitaka, na mimi nilikuwa tunaenda Kigamboni. Na wewe nani msanii gani yule wa Kigamboni alikuwa anaitwa nani? Kuna msanii mmoja tukawa tunaenda kurekodi usiku. Kwa hiyo najua vitu. Kwa hiyo kunaambia kwa Yammi hapana, nakataa. Yammi pengine wameshindwana vitu vingine, lakini sio kwenye masuala ya kutembea.
Sawa.
Afu Yammi ni mtoto.
Okay.
Kama kuvunja ungo atakuwa amevunja ungo juzi. Bado sikuhimili vishindo.
Sawa.
Okay, DC, natamani kujua leo ulitokea wapi, maana niliona umeposti kwamba Yanga wamesababisha foleni. Je, kuna tofauti gani kati yako wewe na Yanga sasa hivi?
Kiukweli Yanga wanatukera. Ubingwa sawa unatakiwa usherekee, lakini sasa kusherekea huko sasa ndio wanatukwaza Yanga. Tunaumia mashabiki wa Simba, wakumbuke na sisi ni binadamu, tuna nyama. Tunajua wametufunga, wamechukua ubingwa mkononi mwetu, wameenda kule Zanzibar wamechukua tena pia Confederation Cup. Sawa, lakini sasa hivi wanachofanya wanatukera, hatupumui, hatufanyi jambo lolote lingine. Barabarani wanatamba wao, kwenye mataa wanapita wasimami. Kwa hiyo foleni wanatuwekea. Kiukweli tumekubali wametupiga, tusubiri msimu unakuja. Na ninakuhakikishieni msimu unakuja kwa sababu bodi ya wakurugenzi ya Simba inabadilika. Hizo za ndani nawapeni kabisa.
Hapo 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 hapo.
Bodi ya wakurugenzi ya Simba inabadilika. Bodi ya wakurugenzi ya Simba inabadilika. Kuna baadhi ya viongozi itabidi watupishe tupate furaha ambayo tulikuwa tumezoea ya Simba.
Sawa. Sawa, hapo hapo Mwijaku, juzi nimeona unazungumzia kuhusiana na Simba kwamba Simba, timu ya Simba wamefeli, inabidi timu wapewe Mohamed Mchengerwa. Sasa sijui hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa na maana yani tupate uongozi mwingine kiukweli. Nilikuwa
Kwamba Mo ameshindwa kuendesha Simba.
unajua kuna kutoa pesa na kuongoza. Kuna theory na practical. Watu wengi sana tunajua kuongoza timu kwenye theory. Yaani ukaa kwenye makaratasi hivi. Mimi ukaa kwenye makaratasi naichora mic ya TV yako hii utasema sasa nenda kaitengeneze. Kwa hiyo viongozi wengi wa Simba wanajua theory za kwenye makaratasi, lakini practically mbinu za mpira, mbinu za mchezaji za mchezo wa mpira ni mtu mmoja tu anaitwa Salim Try Again ndo anajua. Sasa ubaya Salim Try Again ndani ya mule mule ya Simba wengine wanampiga vita. Salim Try Again anajua mbinu ya mpira, anajua theory na practical. Changamoto anayopitia Salim Try Again anashindwa kuonyesha uwezo wake kwa Simba. Ndani ya Simba watu wanampiga vita. Sasa ataonyesha uwezo wake?
Hizo ndio changamoto za Simba. Ndio maana tunasema kuna baadhi ya viongozi lazima watupishe ili Simba tuweze kufanya vizuri. Hatuwezi kuendelea kufungwa na Yanga msimu unaokuja. Na pia tunashukuru sasa hivi mtu kama Engineer Hersi anaondoka. Akishakuwa mbunge inabidi aachane na Yanga. Tutaipiga Yanga tunavyotaka.
Sawa. Lakini lingine ni kuhusu Harmonize. Tumeona leo ametangaza kwamba hataki tena kugombea kule kwao Mtwara.
Tajiri Tandahimba
Yeye ana njaa sana na muziki. Nini unaona kimepelekea?
sio njaa ya mziki, amechagua uweze uje. Harmonize bado anahitaji kuufikisha mziki wa Bongo Flava sehemu fulani. Tunaona kuna watu wameshindwa kufikisha mziki wa Bongo Flava sehemu fulani. Hope yetu ipo kwa Harmonize. Yeye ndio anaweza kufikisha mziki wa Bongo Flava kimataifa. Nani asiyejua Single Again ilivyo take over? Nani asiyejua? Kwa hiyo tunaamini yeye ndio anaweza kafikisha mziki kimataifa. Kwa hiyo akiingia kwenye siasa automatic itabidi awahudumie watu wa Tandahimba. Watu wa mziki hatutakubali. Mimi ni miongoni mwa watu ambaye tungeandamana kuanzia Tandahimba mpaka hapa kwa miguu, kwa njia yote, kama hata mganga kumloga tungemloga, ashindwe kufanikiwa kwenye siasa.
Lakini tunaona Diamond sasa hivi yuko Paris huko anatuwakilisha kwenye mambo ya
Sasa Paris unaenda wewe sasa upo wewe ni mwanamuziki au mtu wa fashion? Yaani kila kitu unataka utapasuka. Wanasema mtaka mawili, mtaka yote.
moja mponyoko.
Wewe uwezi wewe. Haya, yule Eliud yule aliotoka BSS mnamkumbuka? Kafanya mwenyewe, amekuja na utamaduni wake wa show zake za barabarani. Kenda kaiga naye, kenda kutoa show za Eliud, kenda kuzipiga mtaani kule. Show za Eliud, anaitwa Eliud au Eliud?
Sio show anazofanya Diamond Paris za mtaani.
Show za mtaani za barabarani kama anafanya Luidi yule alikuwa BSS. Anaitwa Eliud au nani?
Abiudi.
Abiudi. Show za Abiudi. Haya, tuache hapo. Unakwenda kuvamia show za watu unaonekana nawe umejaza. Fanya show yako tuone. Mbona show za Sebleni anazokuwa anafanya hajapost hata moja?
Ile show yake lakini ilikuwa.
Nisikilize bwana we, show ile sisi, mimi nina watu, mimi nimesafiri, mimi nina watu nje. Wewe hujasafiri. Ile show imejazwa kwa sababu tu wali introduce kina Tiwa Savage. Wa Nigeria walitangazwa sana kule. Nyinyi huku mnaona anapostia kule mitaani wanatangazwa kina Tiwa Savage. Ndio maana show amejaa pale watu. Angewekwa yeye nani anamjua? Pale sio Mburahati ndugu yangu, sio Tandale pale. Kwa hiyo nyinyi kwa sababu waandishi mmekuwa, yani sijui mna njaa, mnisamee kwa hivyo. Yani sielewi. Mwandishi wa kweli ana reasons. Twende tumtafute mwenyeji wa kule wa mji fulani. Bwana, promo inayofanywa hapa ni promo ipi? Ah, bwana hapa tunamtangaza tena Tiwa Savage. Lakini nyinyi mnalishwa tu, mnapewa jamani, hii kaijaza. Chawa mmoja amekaa na rekodi upande huu, ana rekodi upande huu, ana edit, anatuma. Hamna mtu kutuma mwingine. Wafikiri hatujatumiwa show ya kweli. Wenyewe walivyokuwa mtaani wanavyoitangaza. Tiwa Savage alibebwa. Mabango yote mtaani ni Tiwa Savage. Sema muda mwingine tu mnasema kwa sababu waandishi wenzetu mmeshaamua kwa upande huo.
Na ile Summer Jam, vipi kuhusu Summer Jam pia?
Hasa baja msho yako kake. Ndugu yangu bwana. Ndugu yangu.
Ameamsha ndio inasemekana kwamba
Sasa wewe ndugu yangu, sasa wewe utakuwa umefunga bado na upande huo. Umeshapata eh? Wewe leo utakuwa sasa jam ni show yake ile.
Sio show yake, lakini yeye ndio aliamsha kuliko yeye ndio aliamsha kuliko wasanii wote.
Sasa kama mimi niseme hapa naita Mbagala Festival, mnakuja wasanii, wasanii vipi ndugu yangu? Wewe kwani Mbagala watu wanapangwa ndugu yangu?
Sawa. Sawa Mwijaku, tuzungumzie kuhusu hili, tuzungumzie kuhusu hili.
Au wanaweza tunavyopangaga?
Nimeona umesema kwamba Marioo anaenda kushuka kwenye muziki kwa sababu hajachukua upande.
Achague upande, nilishasema Marioo anapaswa achague upande. Mziki hautaki maji yalotulia. Yaani kama wa baridi wa baridi, kama wa moto wa moto. Niulize kuhusu Mbappe. Unataka kumuona Mbappe Bongo 77 kupitia Hisense?
Kwamba Mbappe atakuja Bongo.
Unataka? Mimi nimekuuliza, matamino yako si mimi nipo na management hapa.
Mmoja kati ya watu ambao wanawake wazuri na wasomi. Unazungumziaje kwa wanaume ambao wanazipenda familia zao na wake zao, jinsi gani ya kutumia vifaa vya Hisense kama washing machine kurahisisha maisha yao, lakini pia watakuja na familia zao Sabasaba?
Sasa kama unampenda mwanamke wako, kama unampenda, kama unaipenda familia yako, nikuone kama kuna mtu anaipenda familia yake, ukampeleka familia yako Sabasaba, ukashindwa kuingia banda la Hisense, utakuwa una changamoto. Hilo la kwanza. La pili, kama unampenda mpenzi wako kwa ukweli, huwezi kumnunulia washing machine ya jina imeandikwa Mburahati, utanunua inaandikwa Hisense. Lakini kama unathamini kuangalia football, kumuona Mbappe mpaka upele, utanunua TV ya Hisense. Nchi 100, nchi 65. Basi wanawake ndio wananunua nchi 58. Asanteni ndugu zangu waandishi wa habari.
La mwisho Mwijaku, una
Mungu awabariki. Mungu muda maisha tayari, asanteni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.